Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake uliokuwa bora ambao umesababisha leo mkoa wa Mwanza tumefanya chaguzi zetu kwa amani na kwa ustaarabu mkubwa ambao ametuonyesha katika mkoa wetu wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza tumemaliza chaguzi zetu kwa ngazi za chama na jumuiya yake kwa ngazi za wilaya. Jana tulihitimisha chaguzi za wilaya zote za mkoa wa Mwanza na uchaguzi uliisha salama salmini. Hakuna fujo, hakuna machafuko ambayo yaliyotokea. Siri kubwa ya hatua ambayo tulizichukua ni kwa ajili tulifuata katiba na kanuni za uchaguzi. Kwamba tulizingatia mapendekezo ya ngazi za chini ambazo walituletea ngazi ya mkoa na zilienda ngazi ya taifa, na taifa wakafanya upekuzi, mkoa walifanya upekuzi na hatimaye majina kurudi na wanachama walichagua watu wanayewataka wao wenyewe bila kushirikizwa. Kwa hiyo mkoani kwetu tumemaliza salama kwa sababu hatukuweza kupanga kwamba safu mara huyu kapangwa huyu, kapangwa huyu, kwa ndio maana malalamiko makubwa hakuna. Yapo malalamiko madogo madogo ambayo yalikuwepo, mtu alikuwa anafikiria yeye angeshinda na nini, lakini tumewaambia taratibu wazifuate, tutazishughulikia. Lakini imani yangu kwamba hali inakwenda vizuri. Pia umoja na mshikamano uliokuwepo ndani ya wanachama wa CCM, wananchi, lakini na pia vyombo vyetu vishukuru kwa kuimarisha ulinzi mkubwa katika chaguzi zetu hizo ambao wametusaidia sisi kumaliza chaguzi salama. Lakini pia tunaendelea sana uchaguzi wa ngazi ya mkoa ambao kuanzia wiki ijayo tunaanza sasa mchakato wa kuwapata viongozi wa ngazi ya mkoa. Upande wa umoja wa vijana wataanza mchakato wao kuanzia kesho kutwa, UWT na wazazi, na hatimaye Chama cha Mapinduzi tutakuwa kwa ajili ya kuwapata mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa halmashauri kuu pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu wa ngazi za mkoa. Lakini pia kwa upande wa vijana tutakuwa tunawatafuta wenye viti pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa ngazi za mkoa na jumuiya ya wazazi UWT vivyo hivyo. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza mpaka sasa naendelea kuwaomba wana CCM na wananchi kwa umoja wetu, basi tuendelee kuleta utulivu mpaka pale tutakapomaliza chaguzi zetu za ngazi ya mkoa na hatimaye ngazi ya taifa.
Miongoni mwa vitu ambavyo
Kila kwenye grupu lolote makundi hayakosekani. Makundi yalikuwepo, lakini tulichokitengeneza kama Chama cha Mapinduzi ni kubalansi makundi hayo ambayo yataweza kukiathiri chama chetu. Kwa hiyo tumejitahidi kutengeneza kuchuja wagombea ambao watakwenda kukisaidia chama kuleta ushirikiano katika maeneo yao ili makundi yale yapungue. Kwa hiyo tumejitahidi kadri ya uwezo katika mkoa wetu kupunguza makundi, na makundi hayo ambayo yanatakiwa yawepo sio makundi ya kukiathiri Chama cha Mapinduzi, makundi ya kupigana vijembe, makundi ya kutukanana. Na tuliwaambia kwamba yeyote ambaye atakuja kumsema mwenzake, kumtukana mwenzake, kumkashifu mwenzake, kumtengenezea sifa mbaya, chama kitachukua hatua kwa mujibu wa katiba na kanuni. Kwa hiyo tunawapongeza wana CCM, tunawapongeza wagombea kwa kuheshimu misingi ya katiba na kanuni. Kwa hiyo walisimama na CCM kwanza, hawakusimama na makundi yao, na ndio maana waliona makundi hayo sasa yamepungua. Dhamana walizopewa ni za CCM, dhamana waliopewa ni kuwatumikia wana CCM, dhamana waliopewa ni kuwatumikia wananchi, dhamana waliopewa ni kuwatumikia wana Mwanza. Kila mmoja atimize wajibu wake kwa mujibu wa katiba na kanuni, kwa misingi ya chama chetu. Aache sasa umangimeza kwamba mimi nimepata nafasi ya kuwa mwenyekiti, anatumia nafasi ya kuwa mwenyekiti kama vile sasa mwenyekiti ni mali yake yeye, ni mali ya wanachama na ni mali ya wananchi wa Mwanza. Kwa hiyo niwatake viongozi waliochaguliwa sasa wakafanye kazi kwa kufuata katiba na kanuni ili chama kitimize malengo yake kwa nafasi aliyopata yeye, sio kutimiza malengo ya mtu binafsi, ni kutimiza malengo ya chama.